Yesaya, kwani iko nini? Ni nini imetokea? So guys, kaa hapo. Kuna huyu dem ambaye alimepatikana ameuawa na ametupwa pale kwa septic upande wa Kirinyaga, na dem mwenyewe anatokea Kitale, sehemu inaitwa Statunga. Msichana mwenyewe anaitwa Grace Nelima. So guys, sit hapo nikuelezee story kuliendaje this new girl in town. Hata hajamaliza miezi 2 huku Nairobi. A mother of two, 19 years old girl, na amepatikana ameuawa na ametupwa kwa septic. Na inasemekana, wacha kwanza tuende pole pole ndio kila mtu aelewe. So guys, iko hivi, kuna huyu msichana anatokea pale Kitale, sehemu inaitwa Statunga, inakuanga patu ukielekea maili 8 upande namna hiyo, sasa kuna place inaitwa Statunga. So huyu demu anatokea huko, anaitwa Grace Nelima. Anaitwa Grace Nelima, ako na miaka 23 na ni mama wa watoto wawili na pia ni yatima ambaye amelelewa na mjomba wake. So kulingana na statement ya familia ama kutoka kwa mjomba wake, inasemekana Grace ametravel ama amekuja Kirinyaga ama tuite Tao huku Nairobi. Amekuja on date tarehe hii mwezi wa pili. Mwezi wa pili huu mwaka ndo Grace ametravel, ikiwa tarehe 2 hapo mwezi wa pili ndo ametravel kukuja kazi huku Kirinyaga. Na si ati alikuja kazi, maana alikuja kujikaisha kama hustling tu mtaani. Na mjomba wake anasema alikuwa amekataa kabisa yeye kutravel kukuja, lakini Grace akamlazimisha akuje. Unaona? Grace akasisitiza, akasisitiza, ikabidi mjomba wake atoe kwa sababu maisha pale nyumbani yenyewe ilikuwa imekuwa tough na imekuwa hard. Akasema okay, ni sawa. Saa akauza mahindi zake pale hivyo, akapea Grace shilingi 5,000 ya transport na ya kukuja kurendi nyumba, kwa sababu hakuwa anakuja kukaa kwa mtu yoyote, na ka capital ya kuanza nini business. So huyu Grace amekuja akaingia pale Kirinyaga, akaanza kuchapa business yake fiti poa, business ya kuuza melon, watermelon na uji. Unaona, akakuwa anatembeza ka watermelon mchana mchana, ikifika mausiku anapiga round akiuza uji pale hapa na kule kwa mavilabu, kwa mapuli hivi hivi, kwa mastage za nduthi akiuza uji yake sasa jioni jioni. Ili kwa nini? Hiyo ni mwezi wa pili wakati alidunda hivi na kuarrive hapo Kirinyaga. So akiendelea hivyo biashara zake ni nini, akapata ka opportunity ya job ya kuandikwa kazi kwa bar fulani pale Kirinyaga. Unaona, akaandikwa kazi pale kwa bar na ati akaanza kufanya kazi pale kwa bar sasa mwezi huu wa tatu. Si ati alikuwa amekaa sana kwa bar, alianza kufanya kazi pale kwa bar kama clean, inaitwa nini? Cleaner. Hawa watu wa usafi, unaenda unapanguza panguza bar jioni jioni, asubuhi asubuhi, kukifungwa unapanguza hivyo servings, yani kama ule waiter, wanaitwa nini? Waitress, yeah, waitress. So after hapo amefanya short period of time by the way, na ilikuwa analipwa kisiku, so alikuwa anapata do anatuma kwao ili isaidie mjomba wake ambaye sasa ndo alikuwa amebaki akimlelea watoto wake. Unaona? Saa inasemekana mara ya mwisho huyu Grace alionekana na akidance dance hapo baada ya kuchapa kakinywaji kiasi, na akakuwa yani wale ambao walikuwa wamembaia ni mtoto fulani wa very tycoon ya jamaa mmoja tajiri sana pale Kirinyaga, jamaa boss sana. Sasa mtoto wake ndo alikuwa kwa hiyo klabu na ndo alishinda na Grace na wakaondoka na Grace the last night ama the last moment enye alionekana. Kesho yake hakukuja kazi. After 5 days ndo wakakuja kurealize huyu Grace ako pale kwa septic ya hoteli ya hiyo nini yenyewe inaitwa nini, hiyo bar. Alikuwa ameuawa na ametupwa hapo kwa septic. Na polisi walijaribu kwenda kushika huyu kijana mwenye amesababisha huyo msichana. Yani ni kama mshukiwa juu bado wanamshuku kwa sababu huwezi sema ni yeye ndo alimuua. Yes, yeye ndo inasemekana alionekana akitoka na yeye, lakini ijedhibitishwa ama ijekonfirmiwa yeye ndo amemuua. Lakini kitu yenye inafanya watu washuku yeye ndo amemuua ni kwa sababu kijana inaonekana ako na nini? Ako na alama hapa kwa lips. Yani alama ya kuumwa, aliumwa kwa lips. Sasa na nini wafanyikazi wenzake wa huyu wafanyikazi wenzake wa huyu msichana wetu mwenye anaitwa Belin, nani, mwenye anaitwa Grace Nelima, wanasema walitoka na yeye na akawaambia vizuri anaenda kwa nyumba ya huyo kijana, wanaenda kwao nyumbani kwa kina huyo kijana kulala huko. So ni kama walifika wakakosana, na kwa ile harakati ya kumlazimisha kumbusu ama nini nini akambite, na kama maybe venye alimuuma hivi lips, Huyu kijana akareact vibaya akamgonga, na bahati mbaya maybe huyu msichana akakufa, na ndo akakuja kumtupa kwa septic. Unaona? Sasa hivyo ndio inasemekana huyu kijana alishikwa, lakini hata kumaliza 1 hour kwa jail, kwa polisi. Familia yake walikuja, mzee akaandikisha statement, mama akaandikisha statement, kijana yake usikani na akatolewa. That's why familia inalia, inataka justice. Yaani Kenya siku hizi iko mambo mengi inatendeka ya ajabu. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Tukiamua hata kuileta hapa podcast yote mambo inatendeka, itakuwa like una post every minute new story, vitu mpya, vitu za ajabu, za kushangaisha na za kutisha. Tukiachana na hiyo, kuna mambo ingine imetokea leo leo hii enye imehuzunisha na imesikitisha sana. Pale shule inaitwa Koinyet Secondary School. Kuna msichana pale Koinyet Secondary School alizalia mtoto, yani inasemekana alizaa mtoto kwa choo ya shule na akamtupa. Na akarudi kwa klasi akakaa vizuri, lakini akaanza kubleed damu nyingi sana mpaka ikatapakaa kwa floor. Mwalimu akaona akiwa huko mbele, akaona damu inatembea kwa floor, akashindwa hii ni kunyesha aina gani? Ndo akaamua kumsongea, kumsongea, kumbe msichana hata ni kuzirai, alikuwa anaenda kuzirai. Alikuwa anaenda kukata roho ya mwisho. Yani amebleed, karibu niseme nosebleed, ame overbleed mpaka damu iko inaisha kwa mwili na amenyamazia na haambii watu kenye imetokea. Ndo sasa wakamsongelea, wakamtoa nje ili wamfanyie first, wamkimbize hospitali. Ndo hapo ndo akasema kuna mtoto nimetupa kwa choo, kuna mtoto ameanguka kwa choo ya shule, nimezaa mtoto ako kwa choo. Ndo principal wa hiyo shule akakimbia na wafanyikazi wengine mastaff na wanafunzi hawa ma form 4 wakaenda wakatoa mtoto kwa choo akiwa uhai, saizi wako hospitali. Na utashindwa huyu msichana aliwezaje kuficha hiyo mimba mpaka miezi 9? Akaficha mimba mpaka miezi 9, hakuna mtu alikuwa anajua, wazazi walikuwa wajui, hakuna rafiki yake alikuwa ajui, hakuna mtu yoyote alikuwa anajua msichana ako na mimba isipokuwa yeye mwenyewe. Mpaka imefikia siku ya kuzaa, bahati mbaya amezalia kwa shule, tena anatupa mtoto isijulikane. Na anarudi kwa klasi anakaa ni kama ako no more. Yaani alikuwa anataka tu azae, atupe na mtu yoyote asiwahi jua amewahi zaa wala amewahi kuwa na mtoto. Hii ni maajabu ya wanafunzi wetu saizi. Ako na miaka 19 peke yake huyu msichana. Ako na miaka 19, 19 years old, can you imagine? Ameweza kuficha mimba miezi ngapi? 9 yote. Wazazi wasijue chochote, walimu wasijue chochote na wasinotice chochote. Hiyo ni maajabu na imetisha na imehuzunisha na ni ripoti ambayo yani imeshangaisha wanakijiji sana. Yaani imefikia mahali mzazi inafaa ukuwe makini, inafaa hao watoto wasichana uwachunge, uwaongee nao, mkuwe marafiki, yani ikuwe ni kama best yako, ndo akuelezee kama kuna kitu ina happen, kuna kitu inatokea. Ukiona ile changes kwa mtoto yako una realize, kwa sababu unaweza imagine huyu msichana pengine alikuwa anashinda na majamba kwa boma. Alikuwa anashinda tu na sweta kila wakati kukue jua kali. Lakini pengine mzazi hakuchukua hatua, alazimishe huyu mtoto, hebu toa hiyo sweta hata kama kuna jua, angeona hiyo tumbo. Huenda ikawa ni hivyo kwa sababu huwezi niambia uko na ile mimba ati imejificha kabisa hadi ionekani hata kidogo. Huyu msichana ni kama alikuwa anashinda na jamba. Guys, anyway, thank you sana, asanteni sana kwa kuwatch, na niliwaambia nawapenda sana na munisaidie kwa hii kitu moja yenye nilisema. So guys, kuna hii award ambayo watu wanashindania kwa hii YouTube, na nataka watu wangu munisaidie kwa sababu mimi nawapenda na naamini we can do this guys. So nataka munipigie like to win hii the most viewed channel, the most liked channel of the year. So guys, munisaidie tu kwa hii Kama uje like, piga like hapo kwa hii channel, video isonge, alafu to celebrate mwaka ikiisha kutangazwa the most like channel, si ndio? So like, alafu weke maoni yako hapo kwa comment section. Jua maoni yako inasaidianga watu sana wenye wanasoma wakipata ushauri. So comment hapo hivyo, ama uniambie una ni watch kutoka wapi. At least one day maybe naweza kuwa kwa hiyo mtaa na tujuliane hali, tukunywe kakao pamoja, si ndio? Anyway guys, nawapenda sana na asanteni sana kwa wote ambao wanakumbuka kusubscribe kwa this channel na wote ambao wamesubscribe. Manze, mimi nawapenda sana na appreciate, na chenye tunaweza sema ni Mungu awabariki zaidi. Tukutane wakati mwingine hapa ndani ya Biggy TV.